Halo. Halo, wacha nivae kofia kwanza. Unajua leo tusemezane ukweli. Unajua wanawake tumekubali nyinyi ni kiumbe dhaifu. Tumekubali nyinyi ni kiumbe dhaifu. Mnakubali haraka. Mnakubali haraka. Si mnakubali haraka. Mnakubali haraka. Lakini mbona nyinyi wanga mnaonanga wale ma new boyfriends mnaonanga muhimu sana kuliko boyfriend yenu. Unajua mnaonanga hao muhimu sana eh? Unaona ai, huyu mwanaume mpya nimempata atakaa muhimu sana kwa maisha yangu. Naona kama anashinda yule kidogo. Yaani unaona yeye ni muhimu sana kwa sababu unaona yeye ni mpya mpya. Omera. Unashaona kuku akiruhusiwa mahindi. Hiyo hiyo pesa anakuruhusia. Cha. Anakuruhusia ka thao. Cha. Anakuruhusia ka 2K. Cha. Anakaruhusia ka 20K. Cha. Haya ikifika na kushika nga. Unaenda kupanua ngwe. Ukiza panua ngugulu. Anadunga nja nja nja. Dakika kidogo siku yake unamtext z. Kumbe amerudi kwa girlfriend yake. Unamtext. Kwani umeniacha? Unamtext. Twende out. Z a reply. Baadaye amesha tema ile kitu alikuwa anataka kutema, sasa nakuacha, utaona kivumbi. Sasa utarudi kwa yule yako ya kila siku. Unajua msichana akiwa na girlfriend, boyfriend, haezi ambia yule wa kwanza, manake bado na test huyu. Je, what are the reaction of this new boyfriend? Akiona kama hii new boyfriend amemtema, sasa ndio maana anataka kumanage wote, eh? Huko akikuja kwa hii ya kwanza aimpei yote, kukuja kwa hii ya pili, kwa huyu wa pili, Hapo ndio anaweka roho yake yote. Lakini wewe sasa, wewe the first boyfriend anakuweka hapa, kama atakosana yule atarudi kwa huyu. Omera, wasichana ni warefu, wasichana wako na akili ingine ya kudanganywa haraka haraka sana. Dakika kidogo ameshafall na mwingine. Yaani anawacha yule anampea 100 kila siku, anaenda kwa yule anampea 20,000 in a day. Dakika kidogo 20,000. Hujui huyu anataka nini kwa maisha yako. Maybe anakutaka kutoa kafara, ama anataka kuachia disease, ama anataka kuku break, ama anataka kukoshanisha na yule boyfriend yako ya kwanza. Omera, ndio maana watu wanasemanga, unajua, mtu akikupea mimba, mtu wa kwanza akikupea mimba, most of them unapata my girls, my ladies wanga wanarudi kwa hao wa kwanza, kwa sababu ndio maana nasikianga pasi zake anasemanga, akikuuliza uko na bwana, anakulazimisha urudi kwa yule ya kwanza, huyu ndio bwanako. Wanga naona vitu kama hizo wengi zinafanyika. Yani, by the way, usiwahi dharau your first boyfriend kwa sababu umepata new one. Usimuone kama takataka kwa sababu umepata mwingine. Omera, utawacha, utatemwa, utatemwa kutemwa. Utatemwa akisha kukula mara moja mara mbili hivi, unaboo sasa. Anakotoroka narudi kwa yake ya kila siku. Sasa wewe unakuja huku na kitu kia sasa umesa misusiwa, amekuharibia maisha, amekuharibia time, sasa unarudi kwa yule wa kawaida. That's very wrong, my girl. That's very wrong. That's very wrong. Alafu usiwahi jaribu. Sijasema, but it depends with the character of someone. Sometimes kuna wasichana wengine hawafai hata kuoa. Wengi, though kuna kazi zingine watu wanafanya juu hakuna kazi. Unaweza pata mtu amesoma kazi nzuri kabisa, ameenda college, ameenda university. Baadaye anakuja kusema anakusoma anafanya kazi ambayo hakuwa hata yeye mwenyewe kutarajia kufanya kazi kama hiyo. Just imagine. Just imagine. Just imagine. Just imagine mtu anaenda university anamaliza. Amesoma science and technology. Amesoma business management. Amesoma sales and marketing. Amesoma criminology. Kazi sasa kuna. Anarudi kwa sex worker. Anarudi kwa sex worker. Alafu sasa mwanaume wa mtu pia anaenda kuoa mtu kama huyo. Unampeleka wapi? Na amezoea different sticks. Unampeleka wapi mtu kama huyo? Na number two, unaenda kwa bar unaoa mtu msichana, unataka msichana kwa bar. Though wasichana si wasichana wote wanafanya kwa bar ni malaya. No, si hata si malaya.
Wanafanya hiyo kazi juu hakuna kazi ingine. Sasa wewe msichana kwa bar ameweka kwa ring hapa, kwa necklace kwa mguu, ingine ameweka kwa kiuno. Masikio ametoboa masikio, masikio one side ametoa kama nane, vipuli nane, huku vipuli nane, alafu lini vipuli sita, mapua mabangli manyororo tano, kinembe tatu, kitovu sita, mwapa mdomo ya hapa nane. Haya, chukue mpeleke nyumbani. Sasa umetoka Kapango, umetoka na ai, unapeleka bibi nyumbani. Omera, utanyoroswa, utapigwa, utapigwa. Ndio maana nakwambianga kuna msichana wa kuoa na kuna msichana wa kupita naye. Kuna msichana wa kupita naye na kuna msichana wa kuoa. Warembo ni wengi, lakini kuolewa ni wachache. Kuna yule wa kuolekwa na kuna yule wa yeye ancestor yao walimkanyagia chini hadi wakarotate matako yao hivi wakasema, wewe hakuna kuoleka. Wewe utazaa tu na wanaume. Wewe utazaa tu na wanaume, unawachia mtoto yako, unawachia watoto yako, mama yako. Wewe utaenda kuzaa na mzungu. Wewe mgeni utazaa na Mjaluo. Wewe mgeni wewe utazaa na Mluya. Wewe mgeni wewe utazaa na Mkamba. Wewe mgeni wewe utazaa na Mkikuyu. Wewe ni Mkale. Wewe ni Mluya. Imagine umezaa watoto sita na baba wako tofauti wote. Hebu niambia, mtu kama huyu unaolewa, unajua unasemanga single mothers. Single mother inamaanisha, haimaanishi sasa wewe unazaa na kila mwanamke, kwenda kila mwanaume. Single mother ni wewe ulienda kujaribu once ikaingia, akakudanganya kuoa, alafu maelewano ikakosekana. Toka kwa hiyo, hiyo ndio inaitwa single mother. Alafu kuna yule anazaa by mistake. Sasa nalea yule mtoto peke yake, na mwenye alimzaa alizaa na yeye amekimbilia mtoto, amegeuka mtoto, ameruka mtoto. Lakini wacha nikwambie, wewe umezaa na mwanaume moja, amekudanganya, amekudanganya, umezaa yule, umeenda na mtoto akasema sio yake, ukakaa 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 nje ukalea mtoto, mtoto ameanza kukutembea. Maana kulea mtoto si rahisi. Mtoto ameanza kukutembea, ameanza shule, hadi amejua kukunywa peke yake. Alafu yule mwanaume alikera, alisema yeye sio mtoto yake. Alafu baadaye anakuja anakutafuta tena, alafu nakubali. Mesema si mwanaume anakudanganya. Remember yule mtoto tangu ushike mimba ameruka, huyu sio mtoto yake. Miezi 4 zote umebeba bila yeye kushughulika, ukaenda kuzaa bila yeye kushughulika, huo hajashughulika hadi mtoto akamaliza akaanza kujoin shule, ashughuliki, ashughuliki, hadi ikamfika mtoto amefika grade 5 ashughuliki. Alafu baadaye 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 sasa anakutumia 20,000 one show, anakuvuruta kidogo, anakuvuruta katikati, anakuvuruta karibu karibu. Baba nani sasa wewe umesahau yale yote ilitendeka. Sasa unakuwa confused na 20,000 ndio amekutumania, unaona kama amekukumbuka. Hebu ufanye hesabu, umeshika mimba. Unadhani kulea hiyo mimba ndani ya mimba tumbo yako ni rahisi? Umespend how much? Then uende kwa zae, then uende ufanye nini? Ununue nguo. Alafu yeye anakutumia 20,000 baada ya mtoto kufika class 5. Alafu anakudanganya, unamrudia tena, unarudi kwake tena, anakubembeleza bembeleza. Hiyo siku ya kubembelezwa anakutumia 30,000. Sasa wa maisha sasa umeweka nywe. Anakutumia tena 30,000. Sasa nataka kukuja nyumbani. No. Mimi nataka kukuja nyumbani. Yeah. Anakudinya. Anaenda anakudinya, anakupea mimba ingine majini. Mchukulu. Ah, sasa ndio. Mshika mimba anasema tena sio yake. Si wewe umeenda. Wewe umekaa na huyu mtoto, umekaa na hiyo mimba tena mwezi. Remember yule pia yuko. Oh, yule pia yuko mwingine. Sasa majukumu imekuja majukumu mbili. Majukumu hata sio mbili, majukumu kama sita. Majukumu kama sita. Majukumu kama sita. Wewe majukumu yako, uko na depression, mama yako ako na depression, huyu mtoto yako sasa, mtoto yao mwingine huyu ataanza maisha yake because of lack of money, because lack of food, mtoto ataanza kukonda konda, mtoto ataanza kukosa maelekeo. Mwingine pia anakuja hapa na yule tena ameruka, ameruka. Sasa umerudia yule tena kwa sababu alikudanganya na pesa kidogo, ukamrudia tena. Ukiona ndoa ya kwanza is not working, my friend, mtu mmoja amekupea mimba alafu aliruka huyo mtoto, usikubali kurudia huyu mtu, usikubali kurudia. Better ukae peke yako, better you stay alone. Usikubali kurudia huyu mwanaume tena, cause nia yake ni kuharibu maisha yako. Yeah. So you must be very careful.
You must be, hiyo sio nini ajali tena. Hiyo sio tuseme ah, imekuja kibahati mbaya. Hiyo sio bahati mbaya. So mimi nasema hivi, single mother ni mtu ambayo alizaa mtoto moja kibahati mbaya, alafu amekosana na yule alizaa na yeye. Ama single mother ni yule mtu, by the way, usiwahi kaa kwa ndoa uzae watoto sita ama tano alafu useme wewe ni single mother. Usitoke na watoto wote. Kama ako hai, usitoke na watoto wote. Kwanza shika huyu mwanaume. Kuna paralegal, shika huyu mwanaume. Weza mtoto moja, mbili, tatu, nne. Alafu anakuacha, alafu wewe unatoroka nao watoto wote. Very bad. Wanaume, if you know you can't take care of someone's daughter, mwambie mapema. Hiyo stick ya kwanza umemwekea, mwambie sasa leo nakuwekea hii kitu sasa, lakini sita nitamwaga nje juu mimi sioni nikikutekea. Mwambie tu hivi, just be open. Ndio maana unapata wasichana wengi wanadunga sindano kwa sababu ya vitu kama hizo. Unaona msichana mkubwa amefika 33 years, mara 34, 27, 30, 41 hana mtoto. Kumbe ile sindano aliweka imekula kizazi yote. Imekula. P2 amemeza hadi P3. Amemeza P3, akameza P2, akameza sijui kila kitu akameza. Imeharibu kizazi. Hana hata mayai ya kuzaa. There are types of ladies we need to avoid in our life. Not all of them. Sijisema kwa baya, but there are type of ladies that we need to avoid in our lives. Alafu unajua, being a single mother, it depends with yourself. Umeolekwa, umekuwa single mother ukapata mwanaume akakuoa. Unajua watu wangu wanasema a single mother atakupenda tu kama umependa hao watoto wake. Kuna wale wengine wanakuja kwako kwa sababu wa majukumu imewashinda. Ni wengi wanapitia. So anakupenda na roho yake yote ili msaidie kulea hao watoto. But sio hivyo. Sio hivyo. The thing is, mimi kitu naweza kukwambia hata ukiwa single mother, umepata mwanaume mwingine, usiweke roho yako kwake. Maana yake wanaume ni wale wale. Usiweke roho yako kwake yote hadi aone wewe ni mijinga. Because mwanaume pia ni wajinga sana. Ukipenda kumpenda sana, sasa na kudharau. Anaona kama yeye ndio peke yake. Sasa huyu aenda kuna mahali anaenda venye amenipenda. That's very stupid. Don't do that. Usipende mwanaume sana. Mpende half. Pende hata si half, kwa quarter, robo. The remaining love give your mom and your parents. Kwani iko nini? Lakini nyinyi wasichana wanafanyanga kwa nini? Wewe nyinyi manasi pia mnatupima akili. Nyinyi manasi. Manases nyinyi mmependa wanaume sana manases. I'm speaking something which I've witnessed. Manases wanapenda wanaume sana. Kuja kwa wale wanafanya kazi kwa bar. We! Hey. We! We! Ah, leave alone of that. Wale wanafanya kwa saluni je? Leave alone hata kwa saluni. Ni wale wa walimu. Habari zenu. Hello. Ni wale wanafanya kwa M-Pesa. Na wale wanafanya kwa hotel je? Sio wote lakini. Oh, leo nimeonea wanawake lakini mimi nasema real. I was just trying to say don't be too cheap. Najua mko na roho ya huruma, mnaweza kubali. Unaonea mtu na huyu jamaa amekaa miezi ngapi before apate hii kitu mzigo. Acha tu nionee huruma nile nimpe. Usifanye kitu kama hiyo. Pumbafu.